Mbegu ya Nane Nane, Tai na Saro zimekuwa mkombozi kwa wakulima wa kilimo cha mpunga katika kuongeza uzalishaji wenye tija katika bonde la Dobi lililopo Wawi, wilaya ya Chake Chake. Mbegu hizo ambazo hupandwa kwa kutumia kilimo cha kisasa aina ya Shadidi na Sunrise ambacho kimefanyiwa utafiti na wataalamu wa kilimo, hutumia miezi 3 na wiki 2 katika upandaji wake hadi kufikia mavuno. Akizungumza na ZCTV, mkulima katika bonde la Dobi Bakari Juma Hamisi amesema baada ya kupata taaluma kutoka kwa wataalamu juu ya kilimo hicho, kwa sasa wanalima mwaka mara mbili, ambapo zamani walikuwa wakilima mwaka mara moja.
Aina ya kilimo tunachokilima ni ukulima unaoitwa Shadidi na Tan Rice. Toka hapo zamani hapa wakulima hasa labda wao mababu waliopita, lakini kwa sisi kilimo chetu kilikuwa tunalima kwa mwaka. Mwaka ndio kilimo kikubwa sana kulikoni vuli kwa sisi hapa. Lakini kwa sasa tumebadilika, tumepata maelekezo kwa wataalamu wa kilimo, tumepata mafunzo, baadhi ya wengine wamepata mafunzo. Sasa tunalima mara mbili kwa mwaka. Hii ni mbegu ya kitaalamu iliyofanywa utafiti na serikali.
Aidha, Bakari amesema kufuatia kilimo hicho ameweza kuongeza uzalishaji wa mavuno kutoka polo 6 kwa robo eka hadi kufikia polo 17 kwa sasa, ambapo amepiga hatua kubwa ya mafanikio ukilinganisha na hapo zamani.
Mafanikio yapo makubwa kwa sababu zamani tulikuwa tukilima mpunga uitwao ringa. Ringa ulikuwa unachukua muda mzima, unachukua karibu miezi 7-8 toka kuupanda mpaka kuvuna. Lakini kwa sasa mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka twalima mara mbili, hiyo ni mafanikio. Lakini kuna utofauti baina ya kipato chenyewe. Kwa robo eka kwa mpunga huu tunaolima na kwa kilimo hichi tunachokilima, kwa robo eka tunaweza tukapata kama polo 17 robo eka, polo 17. Lakini zamani robo eka, kilimo cha zamani ni polo 5, umepata nyingi polo 6 mpaka 7, hazizidi kuliko ni hapo.
Salama Juma Hamadi na Khadija Abdalla ni wakulima wa shamba darasa katika bonde la Dobi, wameeleza ubora wa mbegu ya Nane Nane katika uzalishaji.
Hapa nataka Nane Nane na Saro zichuane hizo, kwa sababu hizo ndio zinaweza kuchuana hizo.
Mpunga twapanda mmoja, twapanda mpunga mmoja, yaani mpunga mmoja unaweza ukapata mashuke hata 15, 20. Kwa hivyo tofauti na tulivyo kilimo tulivyo mwanzo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wakulima bonde la Dobi Haji Mohamed Rubea amesema licha ya mafanikio aliyoyapata katika bonde hilo, bado kumekuwa na changamoto ndogo ndogo zinazowakabili ikiwemo uharibifu wa wadudu.
Kwa kweli changamoto zetu ni nyingi, lakini sana sana sasa hivi ambacho inaathiri sana ni wadudu. Wadudu katika kilimo chetu cha mpunga kinaathiri sana sana sana. Kuna wakulima time nyingine huacha shamba. Kwa kweli bwana shamba wamejikaza sana kutupa dawa kila dawa, lakini kuna hawa wadudu wanaokata mpunga hawa. Hawa ndio wadudu ambao ni wakorofi sana.
Mbegu hizi aina ya Nane Nane, Saro na Tai zimekuwa mkombozi zaidi kwa wakulima wa kilimo cha mpunga katika bonde la Dobi, ambazo zimeweza kuongeza uzalishaji na kuinua mavuno ya mpunga kwa wakulima kutoka polo 5 ambazo wakivuna hapo awali hadi kufikia polo 17 kwa robo eka. Kutoka hapa katika bonde la Dobi, mimi ni Leila Tali, ZCTV habari.